Kuchambua jema na baya, ukachukua mema ukaacha mabaya. Kwa bila kujua watu wanaunganishwa na madhabahu za giza. Haleluya. Kama hujanielewa. Ukienda kwa mganga wa kienyeji, kama umewahi kwenda, anakuuliza unatakaje? Mimi nataka waachane kabisa, abaki tu kwangu mimi. Kwa hiyo nataka mwache, amsahau kabisa. Rere. Ni mume wa mtu hapo anagombaniwa hapo na watu wawili. Au ni nataka nisikilize mimi tu, nitakachomwambia afanye. Ni mwanamke ameenda kumseti mume wake. Anakwambiaje mganga? Mara nyingi atakwambia katafute kuku mweusi. Hata kama sio kuku mweusi, atakwambia leta kuku, leta mbuzi. Ili haya maneno yako niyaingize sasa kwenye utendaji. Lazima miungu inayotawala hii madhabahu inywe damu ili niweze kuiagiza ikashughulike na hilo jambo lako. Kwa hiyo ukishaleta hicho ulichoambiwa kikichinjwa, usipokungutiwa damu wewe, kuna kitakachofanyika na ile damu. Shetani hana cha kufanya na zile nyama. Zile nyama ni mganga anampiga mke wake chemsha. Shida ni ile damu. Sasa wewe ukienda kumloga mme wako akusikilize wewe, akili yako imefocus kwenye mapenzi tu, bila kujua kwamba mganga hawezi kumfanya mme wako kuwa mjinga kwenye kukusikiliza tu wewe. Anamfanya mjinga fulu, hata uwezo wake wa biashara unakuwa mgumu. Unamgombanisha na watu wengine, anagombana mpaka na wateja wake, anagombana na kila mtu. Siku zinaendelea kwenda, mwanaume anakusikiliza wewe, lakini uchumi wake unashuka. Unashangaa uwezo wake unaenda ukipungua. Unashangaa anaendelea kuwa mjinga mjinga. Kwa sababu wewe ulimfanya mjinga ukifikiri atakuwa mjinga kwenye eneo moja, lakini shetani hawezi kumfanya mtu mjinga kwenye eneo moja, anamfanya mjinga fulu. Lakini tuachane na hizo kwa sababu sio ajenda. Ajenda ni hiyo damu. Hata shetani hawezi kufanya kitu mpaka apokee damu. Si kama unanielewa, kama unanielewa nipongeze. Hallelujah. Kwa hiyo damu ina umuhimu sana katika kufanya agano lolote, liwe baya liwe zuri.